Bana, mambo vipi mwana familia wa HNT Media ambaye umetenga muda wako kuzitazama zile zilizo happen kunako anga la michezo, hasa wakati huu hapa ambapo Young Africans amebakisha mechi tano, mechi sita tu, ambapo Young Africans amebakisha mechi sita tu kutamatika kwa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League. Basi hapo dirisha la usajili litafunguliwa rasmi. Kumbuka kwamba katika tarehe ambazo zimepangwa dirisha hilo kufunguliwa ni tarehe 15 Julai, ina maana zikiwa zimebaki wiki tatu funguliwa kwa dirisha kubwa la usajili. Bado naambiwa Young Africans wamekuwa wakizunguka huku na huku katika kuhakikisha kwamba wanafanya scouting ya kupata wachezaji ambao watakuja kuongeza nguvu kunako kikosi hiko cha Young Africans. Bana, nini kimejiri huko tena kunako kikosi cha Young Africans? Maingizo mapya yapo, majina yote tunayo, na nani watatoka, majina yote tunayo. Endelea kubakia hapa kunako update yako hii hapa ili tuweze kukupa undani wa taarifa hii ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo. Kabla hatujafika mbali sasa, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia utaifuata alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo, utaibonyeza kubonyeza hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapokuwa tunaposti na kukuletea hapo, mwanafamilia wa HNT. Bana, kutokana na maneno mengi sana kuzunguka katika mitandao ya kijamii kuwa kwamba kikosi cha Young Africans hakina striker, hakina forward mzuri ambaye anategemewa. Kumbuka kwamba mpaka sasa forward kuna kikosi hiko anayetegemewa ni Prince Mpumelelo Dube pamoja na Clement Mzize ambaye kumekuwa na stori za kuondoka klabuni hapo na kuhusishwa katika vilabu tofauti tofauti ambavyo wameshakwisha kutuma ofa katika kumnunua mchezaji huyu kama Clement Mzize ambaye pia Wydad Athletic Casablanca nao wanahusishwa kumnunua mchezaji huyu Clement Mzize. Lakini moja kati ya klabu moja kubwa huko Uturuki nayo pia imeshakwisha kutuma ofa yake sambamba na Kaizer Chiefs kutoka hapo South Africa, nao pia wameshakwisha kutuma ofa yao ya kumhitaji mshambuliaji huyo kinda Clement Mzize ambaye anakiwasha kinoma noma kunako klabu hiyo ya Young Africans ambaye mpaka sasa ameshakwisha kupachika nyavuni magoli yake 11 akifungana mabao na mshambuliaji mwenzie ambaye ni Prince Mpumelelo Dube wakiwa chini ya Jean Charles Ahoua kutoka Simba mwenye magoli 12. Bana, mambo yanazidi kuwa mengi na mimi nikasema nikuletee update hii uweze kujua ni akina nani ambao wanakuja kuingizwa kuna kikosi hiko cha Young Africans. Ikumbuke kwamba pia Stephen Aziz Ki ni mchezaji ambaye pia ataondoka klabuni hapo kutokana na kwamba mwenendo wake umekuwa sio mzuri. Naye atatimkia huko huko Wydad Athletic Casablanca. Tena wao ndo wametuma ofa mapema na kuhitaji kumchukua mchezaji huyu mapema zaidi kwa sababu Wydad Casablanca wanakwenda kushiriki mashindano ya vilabu kubwa ulimwenguni ambapo mashindano hayo yatafanyika Marekani na mashindano hayo yataanza kutimua vumbi tarehe 25 ya mwezi wa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni wakati ni muda mchache ambao umebaki, na huenda pia kuna baadhi ya ligi zingine zitakuwa bado hazijatamatika, japokuwa kwamba mpaka sasa baadhi ya ligi zinaelekea mwishoni kabisa. Hapa ukija kuangalia kuna baadhi katika ligi yetu ya NBC Premier League kuna baadhi ya timu zimeshakwisha kucheza mechi 25, kwa hiyo wamebakisha mechi 5. Huenda pia kwa muda huu ambao Wydad Casablanca wanamhitaji Stephen Aziz Ki, tutakuwa tumeshakamilisha ligi yetu, imeshakwisha kutamatika na mshindi ameshakwisha kutamatika kupatikana. Basi hapo Stephen Aziz Ki ataondoka katika klabu ya Young Africans na kutimkia huko Wydad Casablanca. Bana, Young Africans sasa wameshakwisha kuweka mezani majina ya wachezaji ambao wanawahitaji kuwaongeza kunako kikosi cha Young Africans. Bana, unaambiwa kwamba Young Africans wamesafiri mpaka Tunisia kumchukua mshambuliaji mmoja ambaye anakichapa vyema katika kikosi cha Stade de Tunis ambacho kinashiriki ligi kuu ya Tunisia. Bana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo mwanafamilia wa HNT Media ulitamani kuipata ni juu ya mwamba huyu hapa ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Kumbuka kwamba mchezaji huyu mpaka sasa ni mshambuliaji ambaye anakichapa kuna kikosi hiko cha Stade Tunisia ambaye mpaka sasa ameshakwisha kupachika magoli 14, lakini akiwa Ana umri wa miaka 24 akiwa na urefu wa futi 6 na sentimita 25, akiwa na uwezo wa kuongea Kifaransa na Kiingereza. La mchezaji huyu anatokea katika taifa la Mali ambaye anacheza kunako kikosi hiki. Ni nani huyo? Jina tunalo hapa hapa. Endelea kubaki nasi ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo. Mchezaji huyu anaitwa Sajed Ferchichi ambaye anatajwa kujiunga na kikosi cha Young Africans. Bana, Sajed Ferchichi mpaka sasa amekwisha kupachika mabao 14 akiwa na assist zake 5. Ni top scorer katika kikosi hiko cha Stade de Tunis ambacho kinashiriki ligi kuu ya Tunisia. Bana, mwamba huyu anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans endapo tu dirisha la usajili litakapofunguliwa, basi Young Africans wataweza kumsajili mchezaji huyu na kumtangaza, kutokana na kwamba mazungumzo ya awali yameshakwisha kufanyika na tayari bana Young Africans wapo karibu kabisa kuwin dili hili ambalo Young Africans ameachia mkwanja mrefu sana katika kuhakikisha dili hili linakamilika. Bana, kutoka na hivyo sasa hakutakuwa na kiu ya washambuliaji kuna kikosi hiko cha Young Africans, kwa sababu kunaye striker ambaye anakuja kufunga midomo ya watu, kufunga palipokuwa pametoboka. Bana, mpaka sasa mwamba huyu ana mabao 14 kunako ligi kuu ya Tunisia. Ferchichi atajiunga na klabu ya Yanga mapema sana kabla hawajaenda pre-season ambayo Young Africans wataifanya huko Morocco, ambapo walikuwa pamependekezwa kwenda kufanyika kwa pre-season ya Young Africans kwa msimu huu wa 25-26. Taarifa zipo nyingi sana, mwanafamilia wa HNT Media, endelea kuwa pamoja nasi ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo. Bana, Ange Akua Ange naye pia ni mchezaji ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans, ni mshambuliaji naye pia kutoka huko ASEC Mimosas, ambapo anatajwa naye kujiunga na klabu ya Young Africans. Bana, taarifa zipo nyingi sana, endelea kubaki nasi ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, mimi naitwa Dio, endelea kutufollow katika Instagram yetu kwa jina la HNT media_tz. Hapo utaweza kupata taarifa zote za michezo na tetesi zote za michezo utaweza kupata hapo. Usisahau kutufollow, endelea kubaki nasi katika updates zijazo. Comment yako ni muhimu sana, drop comment yako hapo. Kutokana na usajili ambao Young Africans wanaofanya, nini unakiona kuelekea kwa msimu mpya ambao unaanza kutimua vumbi mapema sana mwezi wa 8, msimu wa 25-26? Hapa tunazungumzia mabingwa hawa watetezi wa kombe la NBC Premier League Young Africans wataanza kutimua vumbi wakiwa na washambuliaji wao wapya ambao wanatajwa kufanya makubwa sana huko katika soka la kulipwa. Tumeona kwamba pia Young Africans amekuwa na utaratibu wa kuleta wachezaji kutoka ASEC Mimosas. Basi naamini kwamba dili hili litawezekana na mchezaji huyu atajiunga na klabu ya Young Africans muda wote mara baada ya kutamatika kwa dirisha hili, mara baada ya kutamatika kwa ligi hii ambayo inaelekea mwishoni kabisa. Dirisha itakapofunguliwa katika majira ya joto, basi wamba hawa utawaona kutoka kikosi cha Young Africans. Endelea kubaki nasi tuweze kukuletea taarifa zote na tetesi za michezo. Bye bye.